Fundisha watumishi wangu. Nikaona nafundisha, nafanya vitu vizuri, nafungua fahamu na ufunuo wa ajabu ninapofundisha. Alafu nikaona watu redio nyingi huku nazo zinaiga, nikaiga. Bwana kaniambia utainua taifa langu, watumishi wangu saa itakapofika, na wao nitawainua wakikufuatilia. Sema amina kama unanielewa. Lakini usifikiri ilikuwa rahisi. Shetani alijua. Alijuaje Sumbe? Niliporudi ilikuwa bado na kiherehere. Nikaanza kuwaambia watumishi wengine. Nilipowaambia, elewa sio kila kitu namwambia mtu amekombolewa. Wengine bado hawajakombolewa. Ni kama wana mawasiliano ya kujua huyu mtu anafuata wani. Wajaona siku hizi wanyama ya mbuga za wanyama. Wataalamu wanawafuata, anamfunga iwe ni twiga ama ni kifaru ama ni nini, anamfungia kwenye sikio ama kwenye nini, anaweka tu kingamuzi chao kidogo, alafu anakiunganisha na kompyuta. Yeye anakaa ofisini, anajua mnyama yuko mwelekeo huu. Huyu mnyama wetu huyu kifaru yuko huko. Wakiondoka na ndege yao au na gari yao, hakuna chohangaika kila mahali, wanajua wanaenda hivi. Na wakienda maeneo yao wanamkuta. Sikiliza, kuna watu my friend hawajafunguliwa. Unapoongea mambo yako ya ndani, adui anajua kupitia wao, kwa sababu wao hawajafika renki fulani. Kwa hiyo wewe unaanza kupata mashambulizi, wamejuaje? Kumbe wewe kinywa chako kinakuponza. Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Kwa hiyo saa nyingine lazima unapokaa kwenye utulivu, vitu Mungu kama hajakwambia hivi sema, usiseme. Tulia hata kama vinawasha. Vikiwasha waambia Bwana naenda kutulia kwako. Nena kwa lugha, ukitoka huko umekuwa mpole. Maana wewe ukiharibikiwa, kundi lilo nyuma yako linaharibikiwa. Wewe ukifaulu, kundi lilo nyuma yako linafaulu. Sijui kama unanielewa kitu nasema. Unanielewa kitu nasema? Ndio maana Mungu ametuleta hili kongamano my friend. Mimi sijulikani, lakini wewe unajulikana na mimi Mungu ananijua. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo niliporudi nilikaa muda mrefu. Kile ambacho nilifikiri kitatokea kesho, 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 hakikutokea. Matokeo yake napata watu goigoi. Nikisema hivi sio dharau. Sijui mnanielewa eh? Ninamaanisha udhaifu. Yaani naletewa watu walio dhaifu kiroho, dhaifu hata kimwili. Kimwili kabisa. Maisha dhaifu. Ndio niliyosema ushuhuda jana, si ni sawa? Naletewa wabibi ambao wanahitaji msaada. Ndio wale ambao Mungu anaanza kuniambia. Tena hajaniambia mpaka walipoanza kunichosha. Natoka nao kanisani, wako wanne watano. Maana hatukuwa wengi. Wakitoka kanisani wanafuata kwangu. Hawaendi kwao, nimeshawaombea baraka, nendeni. Si naenda kwa mchungaji yetu. Mnaenda kufanya nini? Na mimi nikajua sasa huko mambo yalikuwa hajakaa vizuri. Si naenda kwa mchungaji yetu. Wakikaa hapo wanasema hapa nzuri sana. Na ninapangisha chumba na sebule. Mnanielewa? Mnanielewa wana Mungu? Mnanielewa watumishi wa Mungu aliye hai? Mimi nimepata maono makubwa. Najua yanatimia kesho. Badala ya kutimia kesho, Mungu ananianzishia kitu kingine. Naenda hapo nyumbani, mzee wa kanisa ambaye sasa ni mchungaji Longido, ndio anapata ufahamu na mke wake. Maana walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja, angalau maisha yao afadhali. Sasa pastor, tunaona hivi shilingi imepatikana ya sadaka shilingi 700. Sisi hatutakubaliana hii pesa, wewe unalala na njaa. Na watu hao wanakuja kwako. Sasa tunaona nunua unga, wakaenda kununua unga, wamueleza na mke wangu mboga, dagaa sijui changanya na mchicha, mboga inakuwa nyingi. Wale watu wanakaa, nakwambia kweli, wanakaa katika ya mwisho ugali unaiva. Hata vyombo vya kupakulia chakula ilikuwa hatuna vingi. Sana sana vikombe vya plastiki plastiki tu. Kwani wewe hujui ulikotoka bwana? Mimi nakufundisha uelewe. Hata kama umeanza chini, wacha kuangalia kwa macho ya kibinadamu, mwangalie Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hiyo tunamega chakula na wao. Ila niliyokuambia mpaka nikajaribiwa. Kwa sababu nina njaa, nikaomega mkubwa pap.
Wa kwanza wameenda bila mboga. Wa pili nikatengeneza mboga. Wa tatu nikaongezea. Mboga yenyewe sio unachota kistaarabu. Ustaarabu ni baadaye. Unachota nyingi. Kuja kurudisha mkono hapo kwenye sufuria hamna chakula. Watoto wangu wako hapo hapo. Unanielewa kitu nasema? Watoto wangu wako hapo. Hawajashiba. Mke wangu ananyonyesha. Wakimaliza kula, nasema mchungaji yetu si naenda. Naambia haya nendeni. Sasa nitafanyaje? Nendeni bwana. Si naenda moja tu. Umesema ibada na kanisani Jumaa ngapi? Naambia si nilisema Ijumaa. Ijumaa itakuja yenyewe Ijumaa. Wanaondoka. Mama ananiambia baba sijashiba. Na unaona nanyonyesha. Watoto wanalia baba sijashiba. Moyo wangu unajisikia vibaya. Naingia ndani naanza kulia. Namwambia Mungu nisaidie. Siku moja nikajaribiwa nikamwambia Mungu, kwani umemuita maskini kwenye huduma? Mimi nilikuwa mbangaizaji unafanya na Mission Town huko. Saa hizi ningeshapiga piga dili huko. Kwani umemuita maskini? Akaniambia humuinua maskini kutoka jaani kuwaketisha na wakuu. Hilo neno lilinipooza karibu mwaka mzima. Siku moja ndipo Bwana akaniambia, kaa mbele zangu nikutengenezee kanisa. Nimekusikia muda mrefu. Nimekupima muda mrefu. Kaa mbele zangu nikutengenezee kanisa. Kanisa yenyewe lina watu labda 11 saa hiyo. Na miaka imeenda. Anaambia kaa mbele zangu nikutengenezee nini? Mimi nafikiri anatengeneza hawa watu. Kumbe Mungu anageuka kunitengeneza mimi. Nikakuta nilikuwa na roho za asili. Nikakuta roho inayonisumbua kwetu ni ya umaskini. Nikakuta katika ulimwengu wa roho tumewekewa mipaka miaka 50 huwezi kuendelea. Wazazi wetu hawajafika miaka 50 walikufa wote. Kwa hiyo mauti naye inanihusu mimi. Miaka 50 itakapofika uwe ni nani utakufa. Bwana ananiambia nakutengenezea kanisa. Kumbe anahangaika na mimi. Saa hiyo maombi ya siku 7, siku 6, nimemaliza tu ananiacha siku 2, naambia kaa siku 14. Saa nyingine ananihurumia naambia siku 15, masaa 12, masaa 12. Siku moja nataka kujihurumia, Mungu akaniambia nimemwaga damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Utakapotii ndio utakapoinuka. Ukikataa nitakuacha. Nikaamua. Nikaamua ndugu zangu, nikaamua litakalokuwa na liwe. Sasa namtaka Mungu. Ndio maana Mungu alimtokea Abraham, anamwambia Abraham, sasa Abraham, ukawe mtu mkamilifu mbele yangu. Maanake aliona kuna udhaifu. Kuna saa watumishi Mungu anataka uamue, jua umeitwa ukawe mkamilifu kufuata mbingu inavyosema, si kama mawazo ya dini yako na dini yangu inavyosema, lakini ukawe mkamilifu kumsikiliza Mungu aliyekuita ili ulete tofauti katika huduma yako. Mimi sikujua kumbe kanisa linatengenezwa katika ulimwengu wa roho, lakini kupitia wewe unayekubali. Kumbe siku zote napokaa kwenye maombi, Mungu anatengenezea kanisa kwenye ulimwengu wa roho. Unanielewa kitu ninasema? Kwa hiyo mimi nafunga na kuomba, Mungu anatengeneza kanisa katika ulimwengu wa roho. Baadaye akaanza kuniambia, nitakuletea watu ambao hawatakuangalia wewe, hawataangalia mali, hawataangalia kitu ambacho ninacho, lakini wataniogopa mimi, maana nimeweka wito ndani yao, watanitazama mimi. Hao watu watakaa kama nguzo kwenye madhabahu, na hao watu watakufanya ufike mahali ambapo wito wako nimekuita. Sema amina kama unanielewa. Kaniambia waite hao watu. Sasa hiyo maisha yako chini. Lakini kwenye ulimwengu wa roho naona kanisa kubwa. Karibu miaka 2 mimi ni wa kukaaga kwenye maombi. Nikitokezea kwenye mwili ukiniangalia hivi unanidharau. Nimekwisha, nimekonda. Nikaacha kujiangalia. Kajitoa kama dhabihu.
Mungu akaanza kuleta mtu mmoja baada ya mwingine. Ulizia kanisa mahali liko. Liko Ngaramtoni, pembezoni kule kwa Wamasai. Bwana kaniambia, wala sitakuruhusu fanya mikutano ya nje. Nitakutuma kila mahali ufanye mikutano ya nje. Lakini kwako kaa mbele zangu nisikilize, fundisha neno lako. Nikamwambia nimfundishe nani na hakuna mtu. Siku moja kanifunulia malaika wamejaa, ananiambia nimekutumia malaika hawa kusikiliza ujumbe niliokupa na wanakufurahia. Baadaye nikamwambia Mungu, sasa siwalete kila siku, asema nimekupa hiyo picha ndipo nitalizidisha kanisa lako zaidi hawa malaika. Oh, nikamwambia Baba nisaidie. Kanifundisha vitu vingi sana. Kanifundisha miko ya madhabahu. Na hata wale ambao anakuletea kwenye madhabahu akaniambia hata hao niliokuletea hawatapanda madhabahuni pangu bila kibali changu. Sawa sawa na Isaya 60 mstari wa 7. Watapanda kwa madhabahuni pangu kwa kibali changu. Nimewapaka mafuta, nimewafanya kama nguzo, watakuwa wazee wa kanisa, watakuwa mashemasi wakuu, watakuwa makatibu wakuu, watakuwa watunza hedhi. Oh, lakini atakaponena mbele ya kondoo wangu upate ruhusa kutoka kwangu. Ndipo mwambie simama kesho. Na atakaposimama uungu wangu utakuwa juu yake. Ndipo hata kama wakati haupo mimi nitashuka. Kwa sababu madhabahu ni ya kwangu, sio ya kwako. Wewe ni mtendakazi niliyokupa dhamana ya kusimamia. Sema amina kama unanisikiliza. Nakupa siri ya ajabu kwa sababu Mungu ameridhia niseme na wewe, kwa sababu kuna kitu fulani anakitengeneza ili kukuhamisha uende kwenye ile level haraka, ufike kwenye yale maono haraka aliyekuitia Mungu. Nikawa mwaminifu mpaka leo. Mimi nilikuwa naona mtu anawaashiria. Lo, niliwaheshimu. Sikunena uovu juu yao. Wao walinena mabaya, mimi nawanena mema. Maana najua nina mraba wangu. Kwa nini Bwana? Hii ni dunia Bwana. Kwa nini? Kwani nikikunena wewe vibaya ndio napata nini Bwana? Mimi nang'ang'ana na aliyeniita. Kama nisingeamua hata mauti kwangu sinaondoka Bwana. Sasa nini Bwana kuhangaika na wewe? Mimi nang'ang'ana na aliyeniita. Wewe utanisema vibaya, mimi napita Bwana. Wewe nichafue tu, yuko atakayenisafisha. Mimi naendelea tu Bwana. Kwani ni nini Mungu? Hakuna sababu ya kutishana na watu Bwana. Kama umefundishwa vibaya, hiyo ni wewe Bwana. Mimi Mungu alinisaidia na alijua nitakwama. Leo hii niko pembezoni kule. Mungu anaponiambia panua kanisa, namwambia washirika tupanue kanisa. Wakati lingine alijajaa vizuri. Naambia tupanue kanisa, Mungu ananiambia analeta watu. Wakaanza kunielewa. Tukipanua wanajaa. Tukipanua wanajaa. Leo nakaribia watu 1000. Nakaribia, nakaribia, nakaribia. Sikiliza, wako maskini wako hapa. Wako matajiri wako hapa. Wako wenye elimu wako hapa. Wako wasio na elimu wako hapa. Wako wafanyabiashara wakubwa wako hapa. Na wasio biashara wako hapa. Lakini hata siku moja siangalii kwa jicho hilo. Naangalia Mungu anasema nini kwa ajili yao. Oh, hallelujah! Na kila mtu kwa nafasi yake nikikutana naye na mheshimu kuliko ninavyofikiri. Sasa wengine walipoona na waheshimu wanafikiri jamaa kirahisi tu namna hii. Anaweza kuwa na kanisa kubwa na yeye mwenyewe mrahisi rahisi. Kwa hiyo wengine wanataka kunipindua, wameharibikiwa mpaka na kesho kutwa. Hawajui agano nililonalo. Wengine wanainuka wanasema kanisa kubwa hivi halina hata wachungaji. Weka wachungaji. Napokea message kutoka nje na wahurumia, hawajui. Wangapi wananielewa? Kwa sababu najua nikimleta kwa akili zangu ndio mwanzo wa kuharibu. Na nikimharibu hukumu itakuwa juu yangu. Wangapi wameelewa? Na nakuomba saa hii naenda kuomba tupate mapumziko na tupate chakula. Nataka nikuombee Mungu aachilie utulivu juu yako. Fanya zoezi hili. Najua na ratiba nyingi mtumishi wa Mungu. Lakini saa nyingine mruhusu Mungu, zingine azi cut off. Mwambie Mungu kama sio ratiba yako cut off. Haijalishi watakusema vizuri, cut off. Akikuruhusu nenda.
Sianze kwenda tena kwa uzoefu. Ruhusu Mungu atende kazi pamoja na wewe, maana hana mwingine zaidi yako. Hao ni wazuri walioinuliwa, sawa, wewe fuata namna yako na wewe uinuliwe. Maana nimeona watu walioinuliwa wanakaa karibu na washirika. Wanawabembeleza, wengine wanawaleta madhabahuni haraka, wanajua kwa kuwa labda anaweza akaondoka, pale tumweke mzee wa kanisa. Hawazuiwagwi namna hii. Ukijaribu namna hiyo unaharibu. Aliyekuletea ni Mungu na atakayekuletea ni Mungu.